Kutoka Makunduchi Zanzibar, tamasha la Kizimkazi Festival limezinduliwa rasmi, lakini litaanza kwa mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Yanga na Simba kucheza. Mchezo huu utachezwa hapa hapa visiwani Zanzibar, lakini kubwa ni kwamba Ahmed Ally yeye atakuwa kocha wa mashabiki wa Simba, huku Ally Kamwe akiwa kocha wa mashabiki wa Yanga. Kuelekea katika mchezo huo, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, mbunge wa viti maalum, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation MIF, ambapo ndo waandaaji wa tamasha hili hapa.
Kusini oye! Makunduchi jaje! Wananchi! Simba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mnek, Mheshimiwa Makame Mbanja, wasemaji wa timu zetu mbili hizi pendwa hapa Makunduchi, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, salamu alaikum. Kwanza kabisa niwashukuru sana kufika hapa. Kwa wale waliotoka Dar es Salaam, hii ndiyo Makunduchi. Na jimbo hili ndipo ambapo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa analiongoza. Alikuwa ni mbunge wa jimbo hili kabla ya kuwa makamu wa rais na kabla ya kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana Makunduchi. Kwa kuanzia nataka nishukuru kwanza kwa ujio wenu, lakini nataka nishukuru kwa mapokezi yenu kuhusu hili jambo ambalo tunaenda kulitimiza Ijumaa. Tunataka tuone nani mkali katika mashabiki kati ya Yanga na Simba. Na kama MC alivyosema, kwanza lengo la mechi hii ni kufanya ushereheshaji kuelekea tamasha la Kizimkazi kama sote tunajua, ambalo litaanza tarehe 26. Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi atalifungua tamasha hili, lakini tarehe 31 ndio itakuwa kilele ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan yeye atafunga. Mimi naomba nizungumzie kuhusu hii mechi. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba kuleta kwanza kukuza ushabiki baada ya kuona kwamba Makunduchi kila siku napita naenda narudi, lakini naona siku ambayo kunakuwa na mechi jinsi gani Koba inavyotema watu. Kwa hiyo nikasema kuelekea kilele cha Kizimkazi Festival, basi tuone nani mkali, manake kila siku mnabishana kwa maneno. Mara hii tunataka tukabishane kwa vitendo, na kuanzia hapo ndo tutajua nani mkali, Simba au Yanga. Lakini jengine, hii pia itatupa fursa kukuza vipaji vya, kama tunajua ni ambao watakaocheza timu ni mashabiki. Kwa hiyo hii pia itatupa fursa kukuza vipaji kwa wale ambao watacheza mechi hii. Tutakuwa tuna watu wengi na watakuwa wana observe, kwa hiyo watakuwa wanaona nani mkali nani sio mkali. Na tumesema kutakuwa kuna zawadi kede kede, simalizi yote, mkuu wa mkoa atazungumzia. Tutakuwa mpaka na zawadi ya timu ambayo itakuwa na ushabiki mkubwa. Kwa hiyo tunaomba sana wana Simba, mpo? Mnaangusha chama, mbona asisikii shangwe? Wana Simba mpo? Wananchi mpo? Wananchi oye!
Oye, oye, oye.
Asanteni sana.
Sheikh Hamid wajiona kinyongo?
Naomba nichukue fursa hii kutangaza kile ambacho tunaenda kushindana nacho, si ndio? Tunaenda na mwendo wa mama. Mama alikuwa anatoa ngapi? Mama alikuwa anatoa ngapi?
5, 5, 10, 20.
Tunaanza na 5. Na fedha hii itaenda kuchangia ujenzi wa tawi la timu husika. Kwa sababu kipindi cha nyuma hivi nilikuwa naona kuna timu inapitisha bakuli sana.
Mimi nilikuwa Rukwa nikapigiwa simu, kuna ujenzi wa tawi hapa, tunaomba uchangie. Nikasema hao watani waache, tutawapa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atachukua milioni 5, lakini pia kuna kombe ambalo litatoka. Kwa hiyo naomba sana, naomba sana timu mbili hizi zikahamasishe mashabiki wao. Na hii sio kusini tu, hata kama mna mashabiki kutoka mjini waje, uwanja upo wa kutosha na watapata burudani ya kutosha ya kandanda. Lakini mshindi wa pili, kwa kuwa naye atakuwa ametoka jasho, tutakuwa tumeshachukua, tutawafuta jasho. Mshindi wa pili tutampa milioni 3, ambaye naye fedha hiyo pia ataenda kuanza angalau foundation ya tawi lake.
Hatuna urafiki nao. Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kucheza kwa bidii zote. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuuma meno ili mradi tuondoke na ushindi katika huo mchezo. Ninyi ni mashabiki wa Simba Makunduchi, lakini kiuhalisia mnaiwakilisha Simba yenyewe, Simba ya Chama, Simba ya Onana, Simba ya Shemalo. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mnawawakilisha wale, na kama ambavyo tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu, basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae. Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki. Tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba. Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele. Ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya kimakunduchi, ya kuzungumza kimakunduchi, lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu. Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi. Wanasahau watu tamaduni zao. Lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi. Na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club kwa kufahamu yote hayo tukasema nguvu moja. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii. Heshima hiyo itabaki milele na milele. Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza Ya Kizimkazi Festival, washindi wa kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tujiandae kweli. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Wanu, nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wa eneo hili la Makunduchi. Wakati tunafanya kampeni zetu kuelekea wiki ya Simba, kuelekea Simba Day, siku tunafanya uzinduzi pale Buza, tawi la Tuwe Mfano lilituma watu wao wakaja Dar es Salaam na wakakaa wiki nzima hadi wiki ya Simba, wakafurahia siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, wakaniona naingia na ngamia. Naweza nikapata ngamia? Yupo eh? Mwandae. Kwa hiyo hongereni sana. Makunduchi sio karibu, lazima tuelezane ukweli, ni mbali kweli kweli, lakini kwa sababu ya Simba mkaamua kuja kuifata Simba yenu. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini asante nyingine kwa wanasimba wa eneo hili, hata kama mtu atakuwa amevaa jezi ya zamani, lakini amevaa jezi original. Nimeona jezi nyingi feki sana hapa wamevaa ndugu zetu wa nyuma mwiko. Atazungumza msemaji wao, na hii ni serious kweli kweli. Tuachane na hizo jezi, zinaipotezea klabu mapato. Jitahidi, jimeki unavyoweza, nenda kanunue jezi yako. Watu wa Simba Sports Club mmetisha pakubwa, wote mmevaa jezi zenu original, hata kama ni ya zamani, si yako alafu si original, kuliko ukavaa feki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ni tukio limekuwa la ghafla, lakini tungepata maandalizi ya kutosha, tungekuja na ngao, katotokea tukangao kamerudi nyumbani na kameanza kunawiri. Tungekuja na kispika kwa ajili ya kuamsha, lakini tungekuja na ngamia wetu
Na wakachukua mbuzi yao.
na kibegi. Alafu kibegi amekumbusha mtu wa daima mwiko. Jamani, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane uwanjani, na siku hiyo tunatakiwa kuwa wengi zaidi kuliko wao. Makunduchi, tangu tunakuja huku njiani naona kuna mashabiki wengi sana huku kusini. Manake ni kwamba siku hiyo tunapaswa kuwa wengi. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja, na siku hiyo twendeni tukajaze uwanja, tuwe wengi zaidi, tushangilie wengi zaidi, tuoneshe kwa mfano sisi ni watu wa aina gani. Tuna wajibu wa kuwasaidia watu, kuwafundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa tukaoneshe watu namna ya kuja kwa wengi, namna ya kushangilia, lakini kubwa kabisa namna ya kupiga mpira mkubwa na kupata ushindi. Leo nipo kama Ahmed Ally, kesho kutwa nitakuwa kama Master Chief Robertinho. Na mnajua Robertinho tangu amekuja hapa nchini Tanzania, wakati Tanzania inapata uhuru, hajawahi kufungwa na Yanga. Na mimi nikiwa namwakilisha huku Makunduchi siwezi kufungwa na Yanga. Tutawapelekea pumzi ya moto. Asanteni sana.